Mimi nitaoa tu, maana sio kwa raha hizi. Ataoa wake wawili. Vipi ALLY KAMWE, mbona maswali mengi yauza ALLY KAMWE unayapita? ALLY KAMWE kashajibu jamani, mbona?
Hebu nitajie swali gani? Shida yenu mnachelewa kuingia, mnataka okay, niwaeleze kitu kimoja, labda nirudie. Mmepeana tafsiri ya uongo, yani mmetengeneza drama wenyewe, mkaiseti wenyewe, mkasema wenyewe. Ndio maana ikabidi last kama wiki mbili nyuma nilisema sijawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote, na nyinyi ndio mnatengeneza hiyo. Kuna mmoja leo kaandika mpaka kwamba mimi nimekuwa na kuwa msaidizi wa ALLY KAMWE. Manara, mnazungumza mmelewa, mmezungumza kama nani? Yanga inaye afisa habari, mtu atakayesimamia masuala ya habari. Mimi sikuajiriwa Yanga kama afisa mhamasishaji kama watu wengi wale maadui zangu wakuu wanavyoisema. Yanga iliponitangaza Serena Hotel August ile, ilisema tunamtambulisha Haji kama spokesman wa club, msemaji wa klabu ya Yanga, na nilitambulishwa hivyo na uongozi wa Yanga. Na wakati ule kulikuwa na afisa uhamasishaji Nugas alikuwepo na afisa habari Bumbuli, wote walikuwepo. Baadaye akaondoka Nugas, nikabaki na Bumbuli. Hivyo hivyo hivi sasa kaingia ALLY KAMWE, atabaki kwamba afisa habari ni sasa hivi nimefungiwa, lakini bado mimi ni msemaji wa klabu ya Yanga nilifungiwa. That's it. Hiyo ndo uhalisia. Na hata yeye alipopewa hiyo ajira anajua kwamba yeye ni afisa habari, spokesman wa club ni mimi, na nimefanya hiyo kazi mwaka mzima, hata mwaka jana tulikuwa naye Bumbuli, na sina tatizo. Nitakuwa na tatizo la mtu anayekuja kufanya kazi ya habari. Sasa mimi sasa hivi nianze kweli hadi kupokea simu za kwenye maredio kweli jamani, eh? Hebu basi nionieni huruma, hiyo kazi nimefanya kwa muda mrefu, tumegawana majukumu. Hata wakati niko na Bumbuli anafanya hizo, anakwenda kwenye media tour nyingine, anaongea na waandishi wa habari, wakati mwingine anaongea na maredio, kazi yake hivyo hivyo ataifanya ndugu yangu wale. Msifanye kama vile mimi nina tatizo na ALLY. Nawezaje? Mimi ni mkubwa sana ndugu zangu katika level hizo, eh? Msifikishe huko. Alafu kwa nini mbona nimeona wanaoshabikia kama kuwa na vita ni watu wa huku. Kuna rafiki yangu mmoja leo kaandika, unajua bwana wewe unaona Yanga hawakutaki ndio maana amemleta ALLY KAMWE. Kwa hiyo alipokuwepo Bumbuli walikuwa wanamtaka. Maana ALLY KAMWE kufanya kazi ya Bumbuli yule. Yaani nashangaa Watanzania sijui mmekuwa akili zenu wakati mwingine kichwani kunakuwa mmetoka ubongo, mnachukuliwa matope, mnajazwa, mnachukuliwa vinyesi, mnatolewa ubongo baadhi ya watu. Yaani anasema kwamba Yanga hakutaki bwana, ndio maana mleta ALLY KAMWE. Kama nani ALLY KAMWE katangazwa juzi na peji zetu jana ni kama afisa habari. Lakini mnasahau kwamba mwezi mmoja nyuma kulikuwa na afisa habari anaitwa Hassan Bumbuli. Kwa hiyo wakati ule walikuwa wanamtaka. Hiyo nafasi tumetangaza, mimi nilikuwa sijafungiwa. Au umesahau ndugu zangu? Oh bwana, Yanga hakutaki, rudi Simba. Hivi nyinyi mnazijua raha za wananchi nyinyi? Maisha ya Yanga niache. Hili ni kusema swali. Chuma kama hiki unawezaje kukipata kama wewe usemee klabu kubwa kama Yanga Afrika? Kudade. Mwamba kama huyu unamtolea wapi uko unasemea madongo poromoko? Chuma kama hiki. Au muangalie Rubaina, unampataje yule mwanamke kama yule? Najua nimetoa wapi
Kwa hiyo wakiwa Yanga ndio wapate nafasi.
huku vyuma tu. Mtakamili wewe oh. Mimi ni mwananchi na always wananchi tunabaki kwa wananchi, na sina tatizo lolote na ALLY KAMWE, sina tatizo lolote na Priva. Msitake kutengeneza drama zenu, wala hakuna. Na kesho nitawaambia vijana, kesho wawaonye nyinyi mnaotengeneza hizo drama, maana hiyo sio kazi yangu mimi. Nitawaambia ALLY, nitawaambia Priva, zungumzeni na watu wenu ambao sasa hivi wanajifanya wao wanawapenda sana. Nyinyi nani mnakuwa kila siku nyie tu kutengeneza drama? Mimi na matatizo na ALLY. Mimi tajiri kwanza kidogo dogo katika maafisa habari wa Afrika, mimi tajiri ni mwaziri. Sasa wale wadogo zangu bwana, kuna siku wamenasa bwana, chukua mafuta. Nyinyi vipi bwana? Mbona mnatengeneza maisha magumu? Yanga hatuna mgogoro.
Wale ni wadogo zangu watafanya kazi vizuri, na umeona kwa mfano kwenye digital wameanza vizuri. Kuna mmoja hapa nimeona kwa swali, mbona hujawapongeza? Mabibi na mabwana, kila jambo lina wakati wake. Mimi sipongezi tu hivi katika jambo kubwa kama lile, mnanifahamu utaratibu wangu. Mimi napongeza katika muktadha ambao una hadhi ya kuwakaribisha watu ambao wako katika idara yangu. Siwezi kuwapongeza kirahisi rahisi tu kama unavyotaka niandike hongera. Hapana, afadhali ingekuwa idara nyingine. Hiyo ni idara yangu mimi, alafu tena nipongeze kirahisi rahisi. Tafika wakati wake, namaliza honeymoon, nitafanya video nzuri ya kuwakaribisha, ya kuwapa support, ya kuambia maneno mazuri, ya kuwapa nguvu, na msitumie hii nafasi mkadhani kwamba tunaweza tukagombana. As long as umekuja Yanga, mimi shekhe, ukija Yanga Afrika wewe jua utapata support full. Hayo ya nyuma mimi hanihusu tena. As long as umekuja Yanga utapata support. Na niombe, nimeona baadhi ya watu mnashambulia, unajua alikuwa sijui alikuwa Simba, wengine wanasema unajua huyu alikuwa anatuponda Yanga, sasa ALLY Kamwe sio alituponda, si hivi, alianzisha sio habari ya Mayele. Guys, acheni. Acheni, yashapita. Acheni kabisa kabisa, acheni kwa sababu haifai. Nani alikuwa anaiponda, anaisema Yanga, anaicharura kumzidi mimi nchi? Si mmenipokea na mna enjoy sasa hivi kuwa na Haji Manara. Why hiyo shida kwa wao? Acheni tusonge mbele, maisha haya hayahitaji hivyo. Hata mimi nilivyoingia tena, mimi nina bahati mbaya mke wangu, watu wengi hawajui. Mimi nilipoajiriwa Simba mara ya kwanza, watu wa Simba, mmetuletea Yanga huyo mtoto Sunday Manara hawezi kuwa, sababu bango amecheza Yanga, hawezi kuwa Simba, huyo ni Yanga. Baadhi walipinga. Baadaye shakaa nao miezi mitatu tu, wakanifurahia, wakanipenda, wakawa wao wakaniita Dela Boss, wakanipenda na nimeondoka. Wengi wamesikitika sana, wengine wakahama na mimi, na hao walipinga wakati naingia Simba.
Pengine wamehama na wewe.
Pia nilipokuja Yanga mwaka jana pia ilitokea hivyo hivyo, mnamleta mtu alikuwa Simba hafai, si nini. Hawa waliopinga leo wengine ndio washabiki wangu wakubwa. Kwa hiyo ni maisha. Ali Priva, karibuni Yanga Afrika. Achaneni na takataka hizo zinazoandika andika mtandaoni maneno ya kuwafitinisha. Msikubali kufitinishwa na mtu ambaye mnakuja kufanya naye kazi, mtu ambaye ana experience kuliko nyinyi, mtu ambaye anajua hii industry kuliko nyie. Nyie wadogo zangu, kuweni comfortable, mtapata kila aina ya ushirikiano ambao utawafanya nyota zenu zing'ae. Kubwa ni kwamba mnakuja kufanya kazi ya wananchi, hamji kuja kufanya kazi zetu binafsi. Yaani tunapopata majukumu haya, interest yetu iwe club. Protect at any cost club yako, ipe heshima klabu yako kila hali. Hiyo ndio sifa. Basi kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, achaneni na hizo takataka za mitaani ambazo zina njaa. Watu wenyewe wanaomba Mungu shilingi 10 wala
No, tunaomba siku ya game yetu na wale wa Sudan, usipokuja wewe aje hata shemeji ambaye jezi ni jina lako na sura yako yule.
tena hiyo. Sasa nina wasiwasi mmoja, wake zangu, kufungiwa kwangu ninyi hamuingii au ninyi mnaruhusiwa kwenda penani?
Tuulize TFF.
Sina uhakika sana, lakini kama nyinyi mnaruhusiwa, ni kweli inapendeza sana, nimeipenda sana hiyo.
Sawa.
Itabidi wewe na Rubaina mpige majezi, Rubaina Bugatti, Rushayna Bugatti, mnaingia pale kupeperusha bendera ya Yanga. Hiyo kitu cha maana sana. Tutafanya hivyo inshallah, tuombe Mungu.
Rushaina.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.